Kwa hiyo wote watoke barabarani kama wanavyotoka wengine.
Kama unaona kazi hapa ndio inamsomesha mtoto na kumlipia kodi.
Baada ya wafanyabiashara wa maduka jijini Arusha kutishia kufanya mgomo wa kufunga maduka yao, wakilalamikia uvamizi wa machinga wanaopanga bidhaa mbele ya maduka yao, hali wanayodai inahatarisha uwekezaji wao na kupunguza mapato, huku wakiendelea kulipa kodi na tozo mbalimbali kwa serikali. Hatimaye mkuu wa wilaya ya Arusha Joseph Mkude ametoa siku 3 kwa wafanyabiashara hao wanaopanga bidhaa pembezoni ya barabara au mbele ya maduka ya wafanyabiashara halali kuondoka na kwenda kwenye vizimba na maeneo maalum yaliyopangwa na serikali.
Katika kipindi hiki mimi niwaombe, tutatangaziana vizuri, tutatoa matangazo katika muda wa siku 3 kuondoka vizuri, kupisha na kwenda kwenye maeneo ambayo tayari tumepangiwa. Kama kuna mfanya biashara mpya au ametoka sehemu nyingine amekuja hapa, tafadhali afike kwenye mamlaka ya halmashauri ya jiji, tumwelekeze mahali pa kwenda kufanya biashara yake.
Lipa kodi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumesema hivi, umesema tulale kila mahali, pia watoto wasome. Sikiliza wa machinga, ni kilio tunalia kabisa. Ni watu wawili Kariakoo watatu ndio wanasema tung'oke, lakini wao ndio wataondoka, sio sisi. Sasa hivi tumeitwa kwamba tunasikilizwa, hatujasikilizwa. Mheshimiwa uliomtuma hapa amesema sitawasikiliza mpaka saa 8. Waandishi wa habari ndio wameongea tu. Baba, kama unaona kazi hapa ndio inamsomesha mtoto na kumlipia kodi na kumlipia ada. Juzi fomu ya mtoto nimeletewa 160,000 nalipa kwa mwaka. Je, kama sijafanya biashara si utanifunga? Mheshimiwa, naomba usikilize Kariakoo wa machinga kwa maana tunapokaa Kariakoo. Hii ni public, barabara ya watu wengi na ndio sehemu yenye fedha. Ungetuambia tungelipa hata 20,000 kama kipindi cha Magufuli ili nikae kwa
Maelekezo hayo tumeyatoa kwa ujumla, haijalishi ni biashara ya aina gani. Ni kweli mpo wafanya biashara wa maduka mjini na kweli wapo wa machinga, lakini kule kwenye field tumeona leo wako wafanya biashara mama nitilie wako barabarani. Tumeona wafanya biashara wa vyakula food fast ziko barabarani, watu wanashindwa kupita pale. Inayopita ni gari tu, na hata gari haziwezi zikapishana kwa sababu huyu mfanya biashara ameiziba barabara yote ya akiba isipitike kwa sababu ya kuweka mama nitilie. Sasa maelekezo hayo yawaguse, yawafikie wafanya biashara wote. Manake mamalishe tunao hapa, hatunao hapa, lakini wapo nao wanahusika, nimewaona. Kwa hiyo wote watoke barabarani kama wanavyotoka wengine, warudi watafute eneo wapikie ndani. Na haya tunaenda mbali zaidi hata kwa usalama wetu. Usalama wetu unakuwa sio mzuri kama tunaruhusu watu wapike wachome chipsi mbele ya maduka yetu. Hili sio jambo jema. Kwa hiyo hayo yakaachwe na wapewe elimu.